Wengi wetu hapa ndio tunaosimamia kwa karibu rasilimali watu katika maeneo yetu ya kazi. Mmekuwa ndio kiungo kati ya mwajiri na watumishi, lakini kuna bahati mbaya ipo, baadhi yetu tumekuwa sio kiungo, yaani na nyie mnakuwa washambuliaji. Mnaosimamia rasilimali watu mmekuwa waungu watu, mmekuwa wababe. Badala ya mashambulizi kupeleka mbele kuhakikisha mipango ya serikali inatekelezeka, sisi tunafanya jitihada za kuwakwamisha au kutowahudumia ipasavyo wale tunaowataka watusaidie katika kutekeleza mipango ya serikali. Kwa hiyo niwaombe tutekeleze wajibu wetu ipasavyo. Changamoto hii tunayoiona kwenye VVU, UKIMWI na magonjwa sugu yasiyoambukizwa, mengine sisi tunasababisha kwenye eneo la magonjwa sugu yasiyoambukiza, mtumishi anakaa na donge moyoni kwake, anaogopa kwenda kusema kwa bosi wake, kwa sababu akienda kusema kwa bosi wake tu hatopata treatment ambayo ni mzuri. Mwisho wa siku mtumishi anapata pressure, anadondoka. Lakini tuangalie sababu nyingine ambazo sisi kama wasimamizi wa rasilimali watu tunazisababisha kwa wao. Kwa hiyo niwaombe kuwahudumia ipasavyo watumishi wa umma. Wale sisi ndio watendaji kazi wakuu huko kwenye maeneo yetu, ndio watekelezaji wa karibu mipango ya serikali. Wasipopata huduma stahiki wao, hiyo mipango ya serikali haiwezi kutekelezwa. Sasa niwaombe tu, tunapotoka hapa twendeni na mtazamo mpya namna ya kusimamia rasilimali watu. Kwa hiyo niwaombe kuhakikisha kwamba tunawasimamia kwa karibu watumishi wa umma ili kuwasaidia na wao watekeleze wajibu wao ipasavyo katika maeneo yao ya kazi. Kama tumeshindwa kuwasimamia, na sisi tutakuwa tumeshindwa kutimiza wajibu wetu.